Umeanza.
Ndio.
Mwaka umeanza na umeanza na maandalizi ya kuchafuana. Yameanza kana kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake haijafanya kitu katika wilaya hii. Alipokuja rais niliwaambia kwamba miradi iliyoletwa zaidi ya bilioni 83 yote kwa ujumla, na hakuna kata tusiyoigusa katika maeneo ya maji, elimu, afya, zote tumezigusa. Na nilikuwa napita kuwasikiliza wanawake, nyinyi mashahidi. Na rais wetu huyu, Rais Samia Suluhu Hassan, kazi yake kubwa ilikuwa kuboresha huduma za jamii hizi: maji, afya, elimu, barabara, lakini pia uchumi wetu kwenye kilimo, masoko na pembejeo. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa malengo yake, na mimi nimepita humo humo kwamba hapa kuna shida hii, twende nipeleke. Mimi kazi yangu kama mwakilishi mlionichagua mwaka 2020, kazi yangu ni kupeleka mawazo yenu na shida zenu serikali kuu, kuyasemea, na ushahidi uopo. Nimesemea sana, nimeomba miradi mbalimbali, ndio maana ikafika kule serikali kuu. Hamna anayejua kama kuna shida Msisima kule Matekwende,
Vita Kawawa oye! Kawawa mbunge wetu oye!
hamna anayejua kama kuna shida Likusangu Sekule mwisho ya maji au ya shule au ya zahanati. Lakini akina mama nyinyi ndio mnajua, si ndio? Na sisi akina baba bila nyinyi hatuwezi kwenda. Kwa hiyo kazi kubwa tulioshirikiana na nyinyi akina mama, mlieleza swala la maji, watoto shule, wengine walikuwa wanaenda mwendo mrefu kwenda kusoma shule. Nitatolea mfano kwanza wa kata ya Msisima ambao watu wameitumia kunichafua.
Ndio.
Mimi ni mstaarabu, nimekaa kimya muda mrefu, nimeingiliwa sana kwenye kazi. Kazi yangu inaisha Julai, na mtakuja nyinyi wenyewe kuamua kunichagua au kuto kunichagua.
Tunakuchagua.
Mtanichagua mnichague, mtaamua nyinyi hapo, lakini kazi nimefanya. Msisima kulikuwa hakuna kata kule, kulikuwa na vijiji viwili. Ni mimi ndiyo niliyopeleka kata kule, mimi mwaka 2014, na nikaongeza kitongoji kuwa kata, kuwa kijiji, tukapata vinne. Nimefanya hivyo kwa ajili ya kuwasogezea wale kule huduma, kuwasogezea huduma.
Ndio. Binadamu hao hawana maana.
Nimepeleka huduma ya shule ya sekondari milioni 500. Wote mmeiona, mmetembea nyie.
Ndio.
Nimepeleka, nimeongeza kwa ajili ya kina mama, tumejenga jengo la wazazi wa kina mama pale. Kweli si kweli? Diwani yuko pale wa kule, tawapa yatokanayo.
Kweli kabisa, na mimi mwenyewe nimesimamia, ni kweli.
Sisi tunaomba tu kwenu na nyinyi mnafanya maamuzi, lakini nitatoa ushirikiano kwa kina mama kuhakikisha rais wetu wa kwanza mwanamke kwa kuchaguliwa anapita kwa kura nyingi.